Nchini DRC, baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki CENCO limeeleza kuguswa na mauaji yanayoendelea kuripotiwa mashariki mwa nchi hiyo, hasa kwenye jimbo la Kivu Kaskazini, ambapo kwa miezi kadhaa waasi wa ADF na wale wa CODECO kwenye jimbo la Ituri wameendelea kuwaua raia kiholela. Askofu Donatien Nshole ni katibu mkuu wa baraza hilo.
Alors que toute l'attention devrait être concentrée sur ces zones-là parce qu'on sait que c'est vraiment une zone chaude.
Wakati huu tukitakiwa kujikita katika maeneo haya kwa sababu tunajua ndiyo kitovu cha machafuko, kuna sababu ya kuuliza maswali mengi.
Alors il y a lieu de se poser beaucoup de questions. Nous semblons un peu être dépassés.
Tunahisi ni kama tumezidiwa.
Nous devons tous nous mobiliser sur la situation sécuritaire sur cette partie du pays.
Lazima sote tujikite kushughulikia hali ya usalama katika eneo hili la nchi.
À l'allure où vont les choses, ça ne met presque plus de gens.
Kwa namna mambo yanaenda, kutakuwa hakuna watu wa kuwaua tena.
On commence à trouver ça normal.
Ni kama tumeshazoea kuona jambo hili ni la kawaida.
Et ce n'est pas une façon de vivre.
Hii siyo njia ya kuishi.
Nous voulons la paix.
Tunataka amani. Ndiyo maana mapendekezo makuu ni kuzitaka pande zote, ikiwemo waasi, jeshi na serikali, kwamba tujikite katika mapendekezo ya madhehebu ya kidini kufikia suluhu ya kijamii, tukiwa na imani ya kukomesha hali inayoendelea bila kumwaga damu zaidi.
Voilà pourquoi la grande recommandation, c'est de demander à tous ces belligérants-là que nous nous orientons tous sur la proposition de confession religieuse pour arriver à un pacte social dans l'espoir de mettre fin à cette situation sans verser du sang.
Katika muda wa wiki moja iliyopita, watu zaidi ya 100 waliripotiwa kuuawa licha ya operesheni za pamoja kati ya jeshi la serikali FARDC na lile la Uganda UPDF.